Alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kuturaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe. Akampenda Isaka, akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Jamani, hapa ni kukutana na watu ambao walibadilisha historia. Najua watu wawili mliozaliwa tofauti kukaa pamoja ni kibarua kigumu. Makabila mara nyingine tofauti, malezi tofauti, elimu tofauti, kimo tofauti, na hata kuongea tofauti. Mimi Mungu anaposema eti atakupa wa kufanana naye, huwa najiuliza akasema, Mungu, hivi huku kufanana alikokuwa anasema ni kupi? Maana kwa kweli mimi hatufanani na mke wangu kusema ukweli. Bwana asifiwe. Hatufanani, tunapishana vitu vingi, lakini kufanana kwetu kuna maana hii kwamba tunakamilishana. Nilipopungua mimi, yeye anapo. Alipopungua mimi, basi tunaingiliana vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini ndoa inayoleta mabadiliko inaanza na kitu kimoja, maamuzi. Majuto yote ya mwanadamu yanaanzia kwenye maamuzi. Watu wanajuta, hiyo binti zangu mnataka kuolewa.